Kuna uaminifu kwa watu wawili peke yake. Kuna uaminifu kwa Yesu Kristo na kuna uaminifu kwa Raila Amolo Odinga. Wenye wanaamini kwa nani? Kwa Yesu Kristo ni wale wasichana wa bikira, wale wasichana ambaye mtu akiamini kwa Yesu, hata wewe kijana ukitongoza msichana mwenye anaamini kwa Yesu, unaweza pata msichana virgin. Huwezi pata msichana virgin kwa club, si ni kweli?
Kweli.
Ukiamini kwa Yesu Kristo, mali yako na mimea yako zitafanikiwa. Ukiamini kwa Yesu Kristo, utakuwa unatangaza injili ya Yesu. Na je, ukiamini kwa Raila Amolo Odinga, ni vitu aina gani ambayo haiwezi kufanyikia na ni gani ambayo inaweza kufanyikia? Ukiamini kwa Raila Amolo Odinga, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, kitu ya kwanza, hii mambo ya kushikwashikwa na ma-DCI, hiyo hakuna. Ukiamini kwa Raila Amolo Odinga, ukianza siasa yako, kila mtu Kenya atakuwa anasikia. Ukikosoa Raila Amolo Odinga, unaweza pigwa na anybody. Wesa yote tu utembeage tu ukiwa na helmet na uko na koti ya nini, ya mabati. Wewe unaweza pigwa tu na mtu yeyote kwa sababu Raila ako na Raila the Holy Spirit. Kwa hivyo kama mtu amepigwa hii Kenya akiongelea Raila mbaya, si Raila amekupiga. Raila hana nguvu ya kukupiga, ni Holy Spirit ya Raila Amolo Odinga nimekupiga.
Sio wake.
Na ndiyo kwa maana nataka kusema hivi, wenye walikuwa wanapiga Raila Amolo Odinga hapa Kenya, ukiangalia, mimi nimezaliwa nimepata kama babu yangu anasupport Raila Amolo Odinga.
Hawa.
Mimi pia nikachukulia tu hapo, kwa sababu ilikuwa kama